Hii kazi nayo we better shule. Kazi ni boring. Tushinde ukipasia watu nguo ati unalipwa, ati usome nini nini. Ati juu watu huvaa nguo ati nikuja kuwapasianga. Better ningeenda tu shule. Kazi ni boring. Although nitamaliza tu. Pia mimi nikuwe free kama wasee wengine. At least nipate wera huko nje. Though ni sawa tu. Acha ni focus nione kama naweza pata kitu.
Hii kazi ni ngori mani. Sikii mtu anashinda hapa hivi akimbulu. Siku nzima ati usukume masaa ukishonea wasee manguo. Unaona hii kazi si hii ni ngori, alafu ni ngumu. Sasa ningekuwa shule na maboi wenzangu.
Hii kazi ni ngumu. Shinda hapo ukimesha unamesha. Unamesha mingi. Mao mingi hadi zinasumbua mtu kichwa. Shinda ukisoma nini hapa. Kusoma. Pale nirudie form 4 mimi. Hii kazi inanishinda mimi. Acha nirudie form 4 mimi.
Ah, hii stuff iko fiti.
Hii kazi imenilemea.
Man, cheki. Vile tu nilikuwa nimepanga itakuwa. Sasa tunangoja tu hizo uzi zikuje. Kila kitu. Nishone hizo masweta, ziende sale. Nikuwe msi fantastic. Nishone watu wakubwa sweta. Aya ya bana, si hizo uzi ziharakishwe ziletwe. Kitu viko fiti. Nadai tu kufanya hii kazi. Vile tu nilikuwa nimeisomea. Sasa nifunza hadi vitu nyingi. Niweze kuelewa vitu zingine kama kushona sweta.
Oya kava rada. Nini unafanya hapa?
Hii nangoja hizo vitu sana.
Hizi vitu zinanisumbua.
Sasa nini unafanya?
Hizi zinaniuma kichwa hizi.
Unafanya nini? Sasa inakuuma aje? Kitu simple kupitisha tu hivi line.
Simple kwako.
Ulikuja nini kufanya hapa?
Hii ni nini? Hii si kazi.
Nini ulikuja kufanya hapa?
Hii si kazi.
Unajua ma design ulipo pesa ngapi ndio kutengeneza hizi stuff?
Sijui hadi sitaki kujua.
Hutaki kujua kwani mbona sasa ulikuja hapa?
Sitaki kujua.
Hii kitu ni fiti.
Hii kazi hii.
Jua tu kutengeneza hii stuff. Pitisha tu line. Kitu simple.
Kwako hii. Sasa hii ni kazi gani hii?
Ati ni kazi gani? Cheki, hii kitu iko na benefit yake.
Ya nini?
Guy, unadhani ma design ulipo pesa ngapi? Hii kitu jua kupeleka tu line hivyo.
Inakubenefit na nini?
Alafu ujulikane, uende utengenezee mtu nguo zake.
Sasa ikiwa mimi naendesha hivi najidunga.
Sasa ujifunze.
Hii kitu ni ngumu, hii siwezani nayo.
Si ngumu.
Siwezani nayo.
Jifunze, wewe utajua.
Hapana.
Na we kijana, hebu kwanza nipigie hii kitu pasi haraka.
Ngoja nimalize kazi nafanya.
We kijana ulikuja juzi, hebu shika hii kitu nipigie pasi.
Si ungoje, acha haraka brother.
Usikii nimegojewa pale hivi, we changamka kijana, fanya hera.
Okay, sawa basi.
Changamka. Na hii kitu upige vizuri.
Juu unaona nafanya vibaya.
We na ujue kwanza ulikuja usiongee vibaya, unaona?
Hebu tokeni, hamjamaliza hii kazi.
Ai nini mani, si wewe kwanza nipigie hii kitu pasi mani, kwani rada?
Kazi rahisi kaa hii. Hapana wewe, ulikuja juzi na hakuna kitu mnajua.
Ai we acha kusema hivyo, hebu nitengenezea
Hapana wewe.
Jua ndo nani?
hii. Cheki, kwani wewe ndio nani?
Hebu kwanza pigia hiyo pasi.
Niacheni niwafunze.
Kijana leta pasi tu nini, hebu nipigie hii kwanza.
Mlikuja juzi, mnyamaze tu
Fanye basi.
Ai we chore.
nimalizie.
Pasi hii kwanza basi.
Nimalizie kazi zangu.
We chorea.
Mlikuja juzi, hakuna kitu mnajua.
We si harakisha yaki kama
Niulizeni mambo niwaambie.
Na mani we, hebu nipigie hii pasi mani. Huyu msee anajifanya aje hapa? Unaenda.
we ona D-line bado. Ona huyu msee amesahau kitambaa yake hapa. Brother, mbona umeacha kitambaa yako?
Asante.
Brother, mbona unajifanya unasahaulingi vitu haraka hivi? Sasa kitambaa yako mbona umesahau huko?
Mani usikii ni venye huyo champe alikuwa amenifanya ni bonde bonde hivi kiasi, si unaona?
Rada, kwanza si nisaidie tu kuweka hii uzi.
Fiti, utafanya fiti.
Nilifanya kwanza ukaamua huku.
Mi usikii ni mzae aliona anacheda, akaniambia kwanza nilete hapa hivi nisukume sukume masaa, unacheki.
Better nyi wa kuletwa jo, mi life ya yo mi imenishinda, nikaona tu nitafute do nizilete huku, juu mzazi hana do. Umesikia ule boy anaitwa Njugu shule designer?
Huwa na hapa hivyo.
Zile manguo anatengeneza jo kali. Utaenda hapo hivyo kwake ni kushow nguo kali jo.
Hizo sijaziona, utanionyesha maisha yake.
Nitakupeleka ama nikimwona tu nitakushow akuonyeshe moja.
We brother. Utamada iko swen. Oya we, mabrayo, izeni rada.
Wewe usinisumbue, kwani nimekuwa mmoja uniulize?
Rada yako gani?
Mbona bado mjamaliza hii kazi?
Niko na kierere, si uende ukae tu wera yako.
Mbona mna bango hapa? Ha?
Usikii ni kazi ngumu.
Hii ni yetu brother.
Ni ngumu. Acha nikuulize swali moja. Kenya ushaiona mtu anatembea uchi?
Ai bado.
Na vile tuko wengi. Ushaiona mtu anatembea uchi?
Bado.
Shule yenu, si uko shule gani?
Mororia.
Bas, ushaiona mtu msee anatembea uchi? Si ni watu hapa na huko?
Bado.
Bas, yes ni watu hapa. Alafu nguo moja ni punch punch na huko. So obviously utakuwa na pesa zako. Na bado ukiendelea hivyo julikane na madesigner watakuita wa designie nguo. Madansa Na hizo nguo unajua vile zinakuanga expert. Una designia, unapata do zako.
Nimeziona.
Sasa sijui nini hapa mnakeleshana na anga this anga that. So cheki, kweni na passion na hii kitu. Mfanye kazi yenu. Kila kitu itakuwa sawa, mtaendelea tu hivyo mkijulikana. Si ati lazima uanzie ukiwa strong anga nini. Lazima uta struggle. Juu obvious, ukitaka kitu sawa, lazima uta struggle. So, mwanzie kazi yenu, mwache kubishana, mfanye kila kitu fiti, alafu itakuwa fiti. Mtengeneze pesa zenu.
Kumaanisha hii kazi iko na do.
Pesa nyingi, si ati.
We.
Kwa hivyo sasa mkuwe na passion na hii kitu. Muendelee hivyo mpate do zenu.
Nataka nilikuwa nataka kuacha hii course, acha tu niendelee jo.
Usiache, usiache. Endelea tu nayo. Pate pesa zako. By the way, kama umesikia ile movie fulani imetokea latest season?
Ah, sijasikia.
Hiyo Money Heist.
Eh, nimecheki hadi.
Si umeicheki? Bas, na movie ingine hapo sijui ni tango Deadpool.
Eh, nimeziona.
Unacheki hizo makladi zao? Bas, hizo zote zinakuwa ni za kushona.
Na umejiwachia Deadpool? Ah, hiyo movie iko sawa, amevaa vizuri.
So unacheki, mimi nadai nikifanya aje? Nikimaliza hii course, naenda naweza enda sasa kuwashonea nguo kama hizo.
Eh,
Sasa nakwambia hii course ni fiti. Imagine sasa ukiweza unadhania kushonea watu hizo nguo ni pesa ngapi?
sijui hadi, lakini ni mingi.
Hii ni hii course sasa. Kushona kitu fiti, kitu poa, alafu unalipwa pesa zako na wewe unaenda. Na bado wengine watakwambia walipie.
Mi ngojea uone. Mi ngojea nimalize hii. Nikimaliza hii ni hivyo. Naanza kushonea kina The Rock hawa movie hizo nitakuwa nashona hizo sasa.
Ah, sawa, acha basi tujitahidi sisi.
Acha nimalize kama jo.
Eh, sema.
Hii kazi naona umeirada jo.
Hii kazi
Ah, na hii nguo ni poa.
ni poa.
Hii kwanza umeona of late. Current MC ile ni ametoa, amevaa hii nguo akipeana speech.
Hiyo.
Lady amekuwa huko, hiyo suti jo ni kali.
Mm.
Kwanza pia ya Sonko zinafanana exact.
Mm.
Although ya Uhuru ndo inatesa sana. Imagine ukiwa designer uende kumshonea nguo.
By the way, hiyo kazi ni poa. Hiyo kazi ni poa.
Hata kama nilikuwa nimeplan kuacha hii course jo, acha tu niendelee. At least pia mimi nikuje kutafutia do. Kwanza unajua wase ni masos.
Hadi mimi nilikuwa niendelea na hii kazi. Sasa unaona nguo kaa hii. Nguo kaa hii, nimeona hii ni fun, iko fun.
Acha tuone sasa
Ona ni aje?
Fiti.
na hii wera jo.
Si tulia tulia tu hapa hivi.
Yeah.
Mani kale ka advice pale hivi uliniokolea. Kalini shift vingori sana unaona?
Ah. Yeah.
Sasa hapa hivi kuna wasee. Sasa ni Ethic unaona? Huyu mwenye amesimama hapa hivi ni Seska. Si unaona tu jamekladi hapa hivi. Inakaa ya umangota unaona?
Si ndio?
Hapa hivi kuna champe fulani anaitwa Seska. Si unamuona huyu?
Ah.
Huyu Seska amekladi toja ingine hapo hivyo. Ngori inaitwa Tetema. Si unaona? Huyu mwingine ni Seska na Zila. Unaona? Wamekladi vingori pia wao, si ndio? Twende kwa hao wengine. Hii ni Boondocks. Si unaona hapa hivyo ndio Murang'a, si unamcheki hapa hivyo.
Eh.
Si unaona toja yenye amekladi, si ni ngori?
Iko fiti.
Ukiwa na sasa na huyu ni X-ray.
Eh.
Baba yao, si unamuona?
Eh, sawa.
Huyu ni champe, si unaona kako katoja na kashati unaona? Wazi wakiwa na
Ayo. Hii nini mnaona hapo hivyo na Njugush? Sisi huku pia si utuonyeshe.
sasa hapa hivi. Hapa hivi ni kwa internet nikiangalia makladi unaona? Sasa huyu anaitwa Seska. Si unaona?
Si ndio Femi kwanza. Anakaa fiti jo.
Femi, si unaona katopa mekladi hapa hivi. Si aka ni ngori msee akiweza shona utajenga, si unaona? Na hapa hivi kuna champe anaitwa Seska, si unamcheki hapa hivi? Amekladi toja ngori na kashati kanaitwa kaflawa unaona?
Sasa wewe unafanyaje ndio upate hizi mafashion zote zote? Kwanza hizi nguo ni kali kali jo.
Si unaona nimeingia internet tu saa hii niangalie makladi unaona? Nikapata hawa wasee, unaona?
Utafanya nibuy simu kubwa brother. Hizi remote hazitusaidiangi haki.
Pia hapa hivi shule nikiangalia hapa hivi kwa internet nakuja na nini hapa shule natoa unaona? Natoa hizi makladi unaona na nauza. Si unaona nitapata cheda.
Sana jo.
Kama aje kama si ndio?
Mimi naitwa Njugush, Kipawa ndo shule mimi husomea. Iko hapa tu Thika East hapa tu Muguga. So naweza wish tu mkuje.
Naitwa Brayo, nasomea Kipawa. Hii ndio tu shule yenye natambua kwa story na fashion. Kwanza ukipatana na Cha John huku, tembea tu utaona. Kama ujionee, pia wewe kama mjoin.
Wazi na mimi ni Gaddafi. Hapa hivi ndio shule Kipawa unaona? Fiti.
Mimi naitwa Kama na Kipawa ndio shule. Nataka kujua more about kushona, design, kila kitu iko hapa. Iko hapa Thika East, Muguga, Gatuanyaga huku. Ukitaka kuja, naweza kuja.
Mi naitwa Teacher John ama John Kifuti Jero. Nafanya kazi ya kufundisha, mimi ni mwalimu Kipawa Fashion Center. Huku tuna kosi nyingi za kusaidia vijana kama vile tailoring, dressmaking, fashion and design na knitting. Na zaidi kuna zile short course kwa wale vijana wataweza kukaa muda mrefu sana. Kwa hivyo kama screen printing, screen printing ni ya kuandika nguo majina na kuweka logos za mashule na nini. Na hii ingine ya knitting. Kosi ya knitting ni kosi short course, unaweza maliza hata na miezi 3 na ujiajiri. Uache kutegemea cha mwenzako, uanze kujitegemea mwenyewe. Pia hii nayo inaitwa screen printing, hiyo ni ya just one month, unapata kosi yako ya kujipea riziki kila siku. Kwa hivyo vijana wenye hamuna kazi, vijana wenye hamuna course, kujeni Kipawa Fashion Center tuongee, hata kama pesa ziko mbali namna gani, tutajua vile tutanegotiate. Na mimi furaha yangu ni kuona kila mtu ako kazi. Asante sana.